Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa adhimisho hili la kumbukumbu ya Mama Bikira Maria wa Rozari katika jubilei ya mapadi wetu watano, jubilei ya miaka 25 ya upadri. Tuwashangilie tena kama ishara ya kuwapongeza. Baba Askofu Msaidizi Henry Mchamungu, sio leo tu, lakini mara nyingi anapotuhubiria hasa mapadre kama ilivyokuwa leo, anasisitiza juu ya kazi zetu msingi, kazi za kuadhimisha masakramenti na huduma za kiroho. Amekuwa akisisitiza kwamba hizo kazi zingine wanaweza wakafanya watu wengine, lakini ni mapadi peke yao ndio wanaweza wakaadhimisha hizi sakramenti. Na hivi tutambue basi wajibu huo. Lakini Baba Askofu katika mahubiri yake pia ametuanza kusema amewapongeza hawa mapadi wanaoadhimisha jubilei, sema wametumika, walipaswa kutumika na waendelee kutumika. Kuna ule usemi lakini ambao walimuuliza Kristo, sisi tumeacha vyote tutapata nini? Labda na mapadi wengine mnajiuliza, lakini katika kumtumikia Mwenyezi Mungu na katika kutumika huko, labda hata hawa mapadi wa jubilei wanajiuliza sasa, kutumika huku na uaskofu inakuwaje sasa? Lakini Mwenyezi Mungu atawakirimia kadiri apendavyo. Mmefanya jubilei leo ya miaka 25 ya upadre. Baba Askofu Henry Mchamungu alisherehekea miaka 25 ya upadre kabla hajapata daraja ya uaskofu, baada ya kupata daraja ya uaskofu. Kwa hiyo na ninyi wana jubilei, mnapomuona Baba Askofu Henry Mchamungu mfarijiane. Lakini Baba Stefano Musomba amepata daraja ya uaskofu kabla ya jubilei ya miaka 25 ya upadre. Kwa hivi na sisi mapadi wengine ambao bado hatujafanya jubilei ya miaka 25, katika sala zetu binafsi tunaweza tukawa tunaongeza maneno, unitazame mimi kama ulivyomtazama mtumishi wako. Basi tunapowapongeza mapadi hawa katika jubilei yao, tuje tuwashike mkono. Niwaombe wana jubilei msimame hapa mbele, na wanaparokia mtu mmoja mmoja, vyama vya kitume, tulete zawadi zetu kuwapongeza. Wanakwaya, naomba wimbo. Wanajubilei, naomba mjongee hapo mbele.
Niwaombe masista muende na hizo zawadi sakristia. Basi mapadi tuwanyoshee mikono hawa kwa kushangilia pamoja nasi, nanyi mpongezane kwa siku hii na sherehe hii. Pongezane wengine, sijaona mna hagi nini kidogo tu walau kati yenu, pongezaneni basi. Basi tangu tumeanza adhimisho hili kwa nyimbo, kati ya mapadi kuna mapadi wanamuziki wanaojua nota vizuri sana. Kuna Father Joseph Mosha na Chancellor wetu Vincent Mpwaji. Sasa niliona Baba Chancellor anatikisa shingo wakati mnavyoimba, na Baba Mosha anapiga mguu. Hao wasipofanya hivyo ujue mmeimba vibaya. Kwa hiyo mmeimba vizuri sana.